Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel. Guys, kama kuna watu hapa nchini Kenya wanatumia akili zao vizuri tena zaidi, na sio watu wa kurush, na ni watu wanafikiria ndiposa waweze kusema, ni watu kama kina Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro is a wise person. I want you to listen kwa hii video ama kwa hii interview jinsi ambavyo walifanya na Citizen TV yesterday, kwa sababu huyu jamaa kitu ya kwanza hakusupport finance bill na ako ndani ya serikali. Huyu jamaa hakusupport impeachment ya Rigathi Gachagua na alikuwa pia closest ally wa William Samoei Arap Ruto. And William Ruto also used this man kwa attack Uhuru Muigai Kenyatta hiyo wakati ya regime ya Uhuru. Na usahau ya kwamba huyu jamaa hakurespond baada ya Gen Z kuoccupy parliament. Huyu jamaa hakurespond baada ya Rigathi Gachagua kuwa impeached. So huyu jamaa, we want us to listen ni nini alizungumza pale wakati ambapo alikuwa kwa hiyo interview. We want us just to listen. First of all, allow me to welcome you inside Raipenda Evans Online TV. Guys, nimekuwa nikikwambia kwamba hii channel imesapotiwa tu na wewe. Wewe ndio umekuwa ukisupport hii channel. So naendelea kurecognize support yako na ndio maana na appreciate kila siku. Lazima nikwambie asanteni sana. Nashukuru sana kuendelea kunisupport na kuendelea kuwa na hizo mioyo zenu ambazo zinaendelea kuonyesha love kwa hii channel. Unaona watu wangu, so mnaonyesha kwamba mnanipenda na mnapenda hii kazi kwa kuendelea kulike hii video. Kwa hivyo zile moments tu guys, ambapo zile moments ambazo mtakuwa mnachukua jukumu ya kulike hii video, acha Mungu akutetee, acha Mungu pia aweze kukupigania ili uweze kuprosper, uweze malango yako yaweze kufunguka ili pia uweze kusaidika hapa nchini Kenya. Na wale wageni wote ambao wanatazama kwa mara ya kwanza, please kwa mioyo mikunjufu, make sure pia mnajiunga na sisi kwa kubonyeza alama ya subscription hapo chini ili tuwe familia moja tena zaidi. Kwa hivyo nasema feel free, welcome to Raipenda Evans Online TV. Kwa hivyo guys, let us listen to this interview. Ndio utakuja kurealize ya kwamba huyu jamaa kuna kitu anajaribu kufikiria. Unaona? Let us listen kisha tuendelee na mazungumzo zaidi.
Welcome back. Was he a bystander, a deserter, or a silent accomplice? We are talking about Kiharu Member of Parliament Ndindi Nyoro, a politician who stood out for his unlikely and conspicuous absence from the dramatic impeachment proceedings against former Deputy President Rigathi Gachagua. In what some have described as playing safe, the Kiharu MP never commented nor voted for or against the impeachment of Gachagua, a stance that occasioned speculation on the political plans of Ndindi Nyoro. Citizen TV Stephen Letoo reports.
Embe hii ukiosha unaharibu. Kuna ingine hapa.
He steered clear and chose a curious path akin to that of political solitude. Yet his political camp was at war, with cluster bombs and guided political missiles raining on the landscape, ending in the swift and dramatic impeachment of the then Deputy President Rigathi Gachagua.
In my free time, coming to the shamba, even just walking around, is also very refreshing. Because Nairobi being a concrete jungle is not, it needs some interruptions of, or we need to alternate Nairobi life with this kind of local life.
And at least once in this interview, in his Kiharu farm, Ndindi Nyoro deployed silence on us, a weapon he turned to during the Gachagua impeachment saga.
If you don't mind, swali umeuliza ni mzuri, uniruhusu niiweke pahali tuijibu 2026. Hiyo nitakujibu kwa And length. And I say so because
Swali ya 2026 tayari ni jibu.
mimi naona wewe ni mwerevu. Already umeuliza swali ya 2026.
Do you feel there is need for the remainder of the term for serious work as opposed to leaders, going out there, trying to do as if the election is next year?
One of the lessons I've learned, Leto, is live and let live. I think my responsibility is to let them be.
At the height of the proceedings in Parliament, Nyoro was once an outspoken sidekick of President Ruto, uncharacteristically took a backseat.
From the top floor of the KICC, where his office sits, that is the office of the Budget and Appropriation Committee Chair, to Kiharu. We've had a conversation, wide-ranging one in the farm, and now we want to go and look at the state of education, the state of schools, and see what we lost in the finance bill education-wise and what we gained.
The Budget Committee chair says his choosing of silence sent political tongues wagging.
It should not be any leader's work to convince people that the economy is growing. We should be coming and people say. So that is to say that we have a lot of work to do so that the parameters that reflect on our economic growth do not just reflect at the top line level, but also percolate.
We accompanied the Kiharu MP as he toured NGCDF funded schools in his constituency.
Hizi shule zote hakuna haina tiles, for example. Kabro hii iko nayo, Muthigiriri iko nayo, Matithi iko nayo. Saa hizi tunaweka Gikuyu. I'm just mentioning the ones in this locality because we work, tunapenda kufanya kazi hapa kwetu tunasema kihinyio. Yaani unafanya kuondokea, unafanya sio ufanye urudi kesho, ufanye umalize uende the next one. Learners eat in school, and they eat in school from Monday to Saturday, those who want to go to school on Saturday. And instead of eating githeri every day, they eat githeri 3 days and mchele 3 days. And the last Friday of the month,
Key priorities that include education and health.
The budget we make is usually constrained by debt repayment, because in a budget of 3.88, 1.009 is paying interest rates for debt incurred previously. So it is some work there.
So because
But I am hopeful that we'll keep doing what we should.
The rejected finance bill of 2024 led to mass protests in the country, leaving over 50 people dead.
What I would be concerned about is that we should never have anyone losing their lives in that kind of a circumstance.
But even other than losing their lives, this has even triggered to an impeachment of a deputy president.
What do you mean? We'll have a time to talk politics. And I never shy away from saying what I want to say because it is good to voice your opinion. We'll talk about that
2026.
Later. Later. Asholeng. Asholeng.
Kiharu.
Unaona guys? So huyu jamaa kuna kitu anajaribu kadri ya uwezo wake. Ame target. In 2026 tutakuwa tunaelekea 2027. So atakuwa amepima pima stories za William Ruto zikoje, kwa sababu huyu jamaa kitu ya kwanza alikuwa ally, closest ally wa William Ruto, na aliwekwa pale kama chairman of the national budget. Na unajua ukiwa pale ndani guys, kuna pesa utakuwa unaziunda. Unaona? Na alipewa hiyo nafasi ila unde do in 2032 awe kama vie for president. Unaona watu wangu? So huyo ni William Ruto alikuwa amempangia. But huyu jamaa unajua Even William Ruto ameshindwa kurealize mienendo zake zinaenda aje. Juu ukiangalia huyu jamaa huwezi jua ako ndani ya serikali ama ako upande wa opposition. Unaona? But message yake ni kwamba huwezi ambia wananchi kwamba economy ina grow, iko sawa, wakati ambapo iko chini. Unaona watu wangu, hiyo ndio message ya huyu jamaa. So I don't know wewe kwa mtazamo wako unaonaje? Huyu jamaa ameplan nini? Utakuwa unaniambia pia kwenye comment section nikuje kurealize. Kwa hivyo guys, allow me to end from there. I'm Raipenda Evans from Raipenda Evans Online TV. Kwa tuna siku njema hadi wakati mwingine. Bye bye.